Ndugu zangu waandishi wa habari, sina haja ya kujitambulisha, nafahamika kama Mwijaku, lakini wengi wanapenda kuniita DC, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu zanguni, mimi sehemu yote ambayo inakuwa na mafanikio ya uwekezaji hasa katika uzalendo, huwa napenda kuwa kimbelembele au napenda kuwa mstari wa mbele, sababu najua maendeleo hayahitaji dini, maendeleo hayahitaji kabila, maendeleo hayahitaji chama. Ndio maana ninapomuona kijana mwenzetu anakuja kuwekeza ndani ya taifa hili, huwa napenda kuwa mstari wa mbele sana, kwanza kumsapoti, lakini kumwambia alichokifanya ni kizuri. Ndugu zanguni, eneo tulikuwepo linafahamika kama MVP. Watoto wa mjini tunaweza kusema Kiota. MVP Lounge, Kiota. Watoto wa mjini tuna kauli zetu moja, tunasema bwana kuna kiota kipya fulani, Kiota. Na eneo nilivyowatembeza waandishi wa habari, mnaweza mkahisi hapa kuna mzee fulani sijui nani, kumbe wala ni kijana mdogo, young billionaire Mtanzania ambaye alitoka kwenda kutafuta riski nje ya mipaka ya Tanzania. Tajiri Mo, sio Mo Dewji mnamzia, huyu ni young billionaire Mo. Yeye alitoka, alikwenda ng'ambo, nia na mazumuni, alikwenda ng'ambo kwenda kutengeneza, kutafuta riski. Mheshimu mtu anayetoka ng'ambo alafu anakuja kuwekeza katika taifa lake, mheshimu sana. Hiyo tabia wanayo wa Nigeria na Waarabu. Wa Nigeria na Waarabu, Mnigeria ataenda nje huko atatafuta pesa, ataenda kuwekeza kwao. Apeleka maendeleo wapi kwao? Waarabu wanatafuta pesa wanakwenda kuwekeza kwao. Sasa young billionaire Mo, huyu bwana yuko Marekani, ni mzalendo. Kwa watu walioishi Mbagala, walioishi Manzese, ni watu walikuwa wanacheza naye, wanashinda naye. Mimi mwenyewe kuna muda nilikuwa na chat chat naye, anakupigia simu unakata. Lakini akatoka kwenda ng'ambo, akaenda kujiwekeza, akaamua kuja kuwekeza nyumbani. Na wakati anawekeza akanipiga, Mwijaku, nataka niwekeze. Nikaambia wekeza sehemu ya starehe, nchi imefunguka. Nilimwambia wekeza kitu cha starehe kwa sababu nchi imefunguka. Mama kaifungua nchi, wekeza kwenye starehe. The MVP Lounge ndio sehemu pekee pendwa sasa hivi. Sasa niwaambie, mimi kama Mwijaku nitakuwepo hapa siku 4 kwa wiki. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Ijumaa tano. Kwa nini nimechagua hizo siku niwepo hapa? Nitakuwepo hapa kushare experience ya ku have fun na vijana wenzangu. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania na watu ambao wanapenda kupumzika sehemu yenye heshima, sehemu zenye privacy. Tumezoea unaweza kwenda sehemu unashangaa unapiga picha. Umeingia na mwenzio unapiga picha. Nimewapitisha kuna lounge. Ile lounge unaweza ukaibuku. Ukasema ile lounge nimeibuku mimi na watu wangu. Kwa hiyo kama ukibuku na watu wako basi privacy zako zitakuwa mule. Utapewa watu wako kuhudumia, una kazi zako, chochote unachokifanya ni cha kwako mule. Kwa hiyo tofauti sisi na wengine ni hiyo. Kwanza tuna privacy hapa, cha humu kitabaki humu. Lakini la pili, kwa sababu tunajua Tanzania tunapenda vitu vizuri, unaweza kukaa umebook kule lakini ukalipenda vibe la katikati, unaruhusiwa umeona maeneo ya kupumzika, ya kukaa, una have fun, kuna vinywaji unavyotaka, vyakula unavyotaka, vote vinapatikana hapa. Na ndugu yangu nilokuwepo naye hapa, nimemuita Maksudi, huyu ni meneja yetu, tutakuwa naye hapa. Kikubwa nilikuwa namsisitizia huduma. Huduma ziwe wanasema ziwe zenye kupendeza. Kuna wale wapenzi na mimi tunawapenda shisha. Kuna kila aina ya flavor zipo hapa zinapatikana, classic kabisa. Tunataka nini tena? Lazima tusapoti vya ndani. Na mimi kila wiki nitakayokuwa hapa nitakuja na token, yani nitakuja na bonus za watu. Sasa hapa nitaweka wazi, kuna watu maarufu na watu ambao sio maarufu. Maana sije kusema tu watu maarufu nitakuwa na hapa token. Sio maarufu tupu. Watu maarufu na wafanya biashara, wakazi, hata raia mmoja mmoja. Msije mkashangaa siku launch ile nimewachukua wapiga debe, au nimechukua team Konde Gang, au nimechukua team Kings Music, au nimechukua team Mwambino, au nimechukua team Nandi, au nimechukua team Mario. Nitachanganya wanaojua mziki na wasiojua mziki. Kimfano sasa hivi umeona nilivyowatembeza katika hili jengo, mliona wamechukuliwa wanamuziki wadogo na wanamuziki wakubwa. Wanamuziki wadogo mmemwona Diamond hapo amewekwa, Zuchu amewekwa, hawakutenga. Lakini wasanii wakubwa wapo. Harmonize, Alikiba mmeona wote wapo katika eneo hili, kwa sababu tunaonyesha umoja kwa sisi wote tunashikana. Hatubagui kusema kwa sababu wewe mdogo tukuache, wewe mkubwa tukuache, hapana. Na huu ndio maana halisi ya uzalendo. Hiki ni kiota cha watu wote. Ndio maana kama ukipata nafasi ukiingia kwenye page ya MVP utakuta Ma DJ wa wasanii wadogo wadogo walikuwepo hapa, wamekuja kutembea na sio dhambi. Yaani hapa tumefungua mipaka. Maana ya kuwekeza ndani unafungua mipaka kwa watu wote. Wamekuja hapa, wame have fun, wame enjoy. Hii inaonyesha sehemu hii ni ya kizalendo. Ila niwaambie tu, siku ambayo atakuja msanii mkubwa wa Afrika King Kiba kuja kuenjoy shisha, itakuwa siku ya upekee kwa sababu tutaweka vitu vya upekee unique, tutaongeza. Siku atakayokuja msanii Harmonize na Konde Gang, lazima kutakuwa na utofauti. Ila akija wasanii wadogo tutakuwa tunawekea nao, tutajitahidi kuwekea utofauti. Lakini lazima tutakapowaleta wasanii hawa wakubwa lazima kuwe na utofauti mkubwa. Na mimi niwaambie, hii ndio sehemu pekee ya mapumziko ya kuenjoy. Meneja, una kipi cha kuchangia, cha kuongezea?
Cha kuongezea ndugu waandishi wa habari, DC hapa kama presida akashamaliza kila kitu, ila kitu cha kuongezea ni kwamba tunaendelea tu kukazia kuhusu huduma zetu. MVP Lounge tumejipanga, tuko vizuri kwa huduma, tuna kila kitu, kuna chakula kizuri, vinywaji vizuri, watu wanapenda kusmoke shisha zipo nzuri, flavor za kimataifa kabisa. Kwa hiyo kila kitu tumejipanga vizuri, kwa hiyo tunawakaribisha kwa service nzuri. Nadhani DC kila kitu ushamaliza. Hiyo.
Haya, kuelekea kwenye mchezo wa leo, niwaondoe shaka mashabiki wa Simba, niwaondoe shaka viongozi na watu wa mikoani wanaofunga safari kuja kuona mpira. Niwaambie tu, Simba tuliamua kukaa kimya kuonyesha kuwa sisi tunaweza promo. Mmeona walisimama wenyewe wameshindwa promo. Mji hautambuliki kama kuna watani wa jadi. Hii ndio maana halisi ya nguvu ya Simba. Nilikuwa naongea na Ahmed Ally wakati natoka Arusha kuja huku. Mbona mji umepoa? Mji baada ya kudiscuss dabi una discuss Mwijaku. Akaambia Mwijaku, Simba tuna nguvu. Tuliamua kuhamisha ajenda kuwaonyesha, kwa sababu walikuwa wanaleta dharau. Mizukulu alikuwa analeta dharau. Tulikuwa tumewaonyesha kwa tunaweza tukahamisha ajenda na tusifanyie promo mechi, na imewezekana. Ila kwa sasa hivi sasa, kwa sababu wenyewe tumeamua sasa, tunaambia mashabiki wa Simba kwa ujaze uwanja. Na leo niwaambieni, piga ua garagaza, afe kipa afe beki, inyeshe mvua liwake jua, ziwake taa pale zisiwake taa, tunakwenda kumfunga zaidi ya goli mbili. Tunakwenda kumfunga zaidi ya goli mbili. Tunakwenda kuandika historia. Tunakwenda kuandika historia baada ya kutolewa kwenye mashindano makubwa, tunakuja kufunga hizi timu za Kajambanani. Kwa sababu sisi maumivu tuliokuwa nayo Simba, hatuna maumivu sisi makubwa kama maumivu ya kutolewa kwenye Federation. Tumeumia sana kule kwa sababu mashindano makubwa tumeacha kwenda nusu finali, tumeumia sana. Kwa hiyo tumekuja huku, hizi timu hii Yanga ni sawa sana na Mungu, Yanga sawa sana Coastal, ni timu za kawaida kabisa. Wanatumia tu nguvu kwa brand wachezaji. Wewe mchezaji una brand unaitwa timu ya taifa uchezi. Wewe Mayele mara mwisho kucheza timu ya taifa lini? Mayele muulize mara mwisho kucheza timu ya taifa lini? Lakini njoo kwa Enoch Inonga, muulize mara mwisho kuchukua tuzo ya kuchezea timu ya taifa lini? Unapata historia pale inakuja imekaa. Huo ndio tofauti kati ya wachezaji wa Simba na hao wacheza ngonjera. Niwaambie tunakwenda kuwafunga mashabiki wa Simba. Kama huna jezi, nenda Vunja Bei kachukue jezi yako, tembea kibabe, tunamfunga. Saa 3:30 waandishi wa habari, na acheni namba yangu 0713 14 14 7. 0713 14 14 7. Nipigieni, niambie DC ulituambia kweli mmefunga, tunawafunga zaidi goli zaidi ya mbili. Nimewapa namba kuwaonyesha kuwa Simba tukiamua letu tunaamua. Na hii tumewapa onyo wajue kuwa sisi ndio wazee wa promotion. Sisi ndio wazee wa promo. Umeona mja hujasimama. Watu wamekurupuka na takataka zao kibao. Lakini mja hujasimama. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba tukutane uwanjani, twende tukamnyoshe Mizukulu FC.
Kauli yako ni nini sasa mkifungwa leo?
Hatuwezi kufungwa. Hatuwezi kufungwa. Nakwambia hatuwezi kufungwa. Hao nataka niweke ahadi. Niweke ahadi?
Weka.
Nauliza niweke ahadi endapo tutafungwa niweke ahadi. Niweke ahadi? Acha tu.
Una uhakika.
Na uhakika.